TBC Habari, na tunaendelea na taarifa ya habari kwa kukuletea habari za biashara na uchumi. Hii leo tuko naye Harriet Shija. Harriet, karibu.
Shukran Agnes pamoja na Gabriel. Na miongoni mwa habari tunazofungwa nazo duka hii leo ni kuhusiana na zoezi la uhakiki wa namba ya mtambulisho wa mlipa kodi yani TIN, ambapo zoezi hilo linatarajiwa kukamilika hapo kesho kwa wakazi wa Dar es Salaam. Maelfu ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamefurika kwenye ofisi za mamlaka ya mapato nchini TRA kuhakiki namba ya utambulisho wa mlipa kodi yani TIN, ikiwa imebaki siku moja tu kabla ya tarehe ya mwisho ya kuhakiki namba hizo. Misururu mirefu na misongamano ilionekana katika ofisi mbalimbali za TRA kuanzia majira ya asubuhi, na baadhi ya wakazi hao wameiomba TRA kuongeza muda wa zoezi hilo ili kuruhusu wakazi wengi wa jiji kuhakiki namba zao.
Kufika Manzese kule naambiwa nije huku. Umeona, nishajaza fomu tayari Manzese pale, nataka kwa ajili ya kubadilisha TIN. Umeona? Wananiambia nije huku. Umeona bwana? Sasa tangu saa hizi, tangu saa 6 niko hapa na bado mimi mtu wa 876. Sasa nitamaliza saa hizi hapa.
Wamefika toka saa 12 na mpaka sasa hivi bado hawajapata huduma. Kama kuna uwezekano wa kuongeza muda wa zoezi hili, tungeomba TRA ituongezee muda, kwa sababu toka zoezi tumeanza kwa ajili tu ya kuandikisha yale majina ya kuhakiki, mpaka sasa hivi hatujajua hatima.
Akijibu ombi hilo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo amesema TRA haitaongeza muda wa zoezi hilo, na hivyo amewataka wakazi wa Dar es Salaam kuutumia muda uliobaki kuhakiki namba zao.
Nadhani tumetoa muda wa kutosha. Changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi tukiongeza muda wanapotea, alafu wanakuja mwishoni. Tunaona sasa hivi watu wengi hapo katikati, mwezi wa 12 ilikuwa hawaji, mwezi wa kwanza, wiki ya kwanza walikuwa hawaji, wameanza kuja zaidi wiki hizi mbili zilizobaki. Kwa hiyo sisi tunataka kusisitiza kwamba hatutaongeza muda, maana watumishi tunaowatumia katika kufanya uhakiki na vifaa tunavihamisha katika mikoa mingine ambako na kwenyewe wanatusubiri, kwa sababu zoezi hili tunataka tulimalize ili tufunge mjadala tuweze kuendelea na mambo mengine.